Sasa hivi sisi tuna 150 ambayo inazalishwa Kilombero na tuna 50 hivi na ushee inayozalishwa karibu 70 inayozalishwa na Mtibwa. Lakini Mtibwa wameinvest, they have the biggest irrigation lake pale, about 25 million cubic meters, which allows them to do irrigation all year round, na ndio wana productivity kubwa kuliko wote. Wao Mtibwa, they are hoping to do 100,000 tons by mwaka huu mwishoni, I think nitakwenda watatuambieni, ndivyo walioniambia. Na Kilombero wanaingiza K4 ambayo ni kiwanda kipya kuliko chote all of Southern Africa. Chenyewe tu K4 kinapiga 150 kimoja, plant moja. Kwa hiyo ukiwa na 100 za Mtibwa na ukiwa na 200 za K4 zitakazokuja, za K4 wanaingiza tani 100,000, tani 200,000 hicho kiwanda chao.
270.
No, yani wanachofanya wanaingiza 200,000, lakini wana 270,000
Ndio, itakuwa 271,000.
yeah, plus existing production yote kwa ujumla 271, kwa sababu K2 itakuwa imebaki na K3, K1 ndio inaondoka.
Naondoka.
Kwa hiyo itakuwa 270 na 100,000 za Mtibwa, 370,000 na 50 za Mkulazi, itakuwa 420.
Plus.
Kwa technically sisi mkoa wa Morogoro will be doing about 70,000, 70% ya demand yote ya sukari. Ndugu zangu, nasema haya kwa sababu kwetu sisi Morogoro sukari is a key way of life. Tunachoendelea kupromote hapa ni kwamba na nashukuru watu wa bodi wamekuja. Tunachoendelea kupromote hapa ni kwamba tuwe na a bigger participation ya wakulima wadogo ili ile kipato kiwe kinaingia moja kwa moja kwa familia. Kila tumejenga mahusiano karibu sana na bodi, tunawashukuru, wanatu update mambo yote kwa karibu, na hili moja la mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri walikuja tukaonana nao tangu Novemba mwanzoni, vifaa vilivyoshindwa kuingia ndani. Kwa maana sasa we were becoming waterlogged. Na mbaya zaidi ni kwamba ndugu zanguni, right now maeneo mengi sana ya Morogoro yako waterlogged, mengi sana. Juzi mmetusikia tumepata crisis ya juzi hii, ya juzi ilikuwa hapa hapa Kihonda tu, hapa hapa mjini, imeua watu kama 10 hivi. Na tuna history. Juzi tumetoka Malinyi kwa Bwana Antipas kule, bonde limejaa maji, Ulanga bonde limejaa maji, Ifakara yenyewe bonde limejaa maji. Kwa hiyo it's a bit of a crisis, na hatukutarajia kwamba situation hii itaendelea mpaka sasa. Tujua El Nino itapiga wiki 2, wiki 3, mwezi, imeng'ang'ana, na sasa mwezi wa pili huu tunaingia na masika. Kwa hiyo mimi nakushukuruni sana. I'm very very honored and privileged kwamba mmekuja, kwa sababu I hope kwa pamoja na wizara na sisi wadau wengine na bodi tutakaa tufanye analysis ya hili jambo, kwa sababu sukari inapopotea, this is a national crisis.
Kushukuru walau umezungumza maneno mengi yenye faida. Kwa hiyo tulichopata experience kwako sio ya ukuu wa mkoa, ni ile nafasi yako ya kuwa mmoja wa wasimamizi katika Wizara ya Kilimo. Kwa umetupa experience nzuri, mengi tumejifunza hapa na sisi sasa tunaelewa kumbe tatizo lilianzia hapa, kwa tutajua jinsi ya kukabiliana nalo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hiyo experience, lakini tunakupongeza kwa uzalendo, manake mikoa mingine ukienda utashangaa bana, tulijenga madarasa, vyoo, sijui nini, lakini hapa unaona kabisa vision ya mkoa kwenye uwekezaji wa kilimo. Kwa sisi kama wizara kwa kweli we are so impressed na tukushukuru sana kwa hilo.
Sisi kazi kama wabunge, kazi yetu ni kuisimamia serikali na kuwawakilisha wananchi. Na moja ya mambo ambayo yamejitokeza kwa siku za karibuni, wote mnafahamu, ni uhaba mkubwa wa sukari. Lakini jambo hili limejitokeza kwenye kipindi ambacho wenzetu ndani ya wizara wameuambia umma kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kuwa na uzalishaji unaozidi mahitaji yetu. Sasa kwa mwananchi wa kawaida Anashindwa kuelewa, mlituambia hivi juzi, leo iko hivi. Kwa sisi kama wawakilishi tukaona kwamba wizara imetoa tamko kwamba kuna matatizo yamejitokeza. Huwa kila mwaka wana plan kama ulivyosema kwamba kutakuwa na shutdown kipindi kama hiki, lakini hii ya mwaka huu imekuwa ni extraordinary na kuna sababu za msingi. Sasa sisi kama wawakilishi wa wananchi tukaona kwamba ni vizuri basi hizo changamoto ambazo wenzetu wanazisema na sisi hebu tuone kwa haraka, tukajione sisi wenyewe, ili tunapokwenda bungeni tuna uelewa mzuri wa kile kinachozungumzwa.